Naam, katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi, kuna maneno ambayo unaweza kuyazungumza kwa upande wako ukaona ni sahihi kuweza kuyazungumza, lakini kwa mpokeaji mwingine akapokea vibaya. Hii imeweza kumtokea Shilole baada ya kuzungumza, na pia hata kabla hapo alikuwa anazungumza hayo maneno kutokana na vile ambavyo anampenda ndugu yake Diamond Platnumz, na tuweze kufahamu kabisa Shilole ni rafiki yake au ni ndugu kabisa, yani wana undugu kwa kiasi fulani na Diamond Platnumz. Lakini kupitia hiyo anapenda sana kuona kaka yake akiwa ana furaha, au kutokana na ule ukaribu anataka kuona ndugu yake Diamond Platnumz akiwa na furaha kila wakati. Kwa hiyo kuna maneno ambayo huwa anayazungumza kwa upande wake anachukulia ni sahihi, lakini kwa upande mwingine mtu mwingine anachukulia ndivyo sivyo. Hii imeweza kumtokea baada ya Bi Sandra au Mama Dangote kuweza kudhibitisha kwamba anachukizwa na yale maneno ambayo Shilole huwa anayazungumza vile ambavyo huwa anazungumza. Kuna maneno fulani Shilole ambayo huwa anayazungumza wakati akiwa katika interview, hususan wanapokuwa wanamuuliza kuhusu Diamond Platnumz katika swala la kuoa. Kuna maneno fulani ambayo huwa anapenda sana kuyazungumza. Maneno yake huwa ni kuzungumza kwamba anapenda kuona Diamond Platnumz anaenda kumtafuta mwanamke ambaye hapendi nani maneno ambayo hawapendi starehe, hapendi kiki za mitandao. Kwa hiyo anapenda sana kumtafutia mwanamke, lakini Bi Sandra ameonyesha wazi kwamba kutoweza kufurahishwa na kile ambacho Shilole huwa anakifanya au Shilole ambacho huwa anakizungumza katika mitandao au pale anapokuwa anahojiwa na waandishi wa habari na kuweza kuzungumza vile ambavyo Diamond anataka aweze kuishi. Kwa hiyo Bi Sandra ameweza kutamsha au ameweza kutamka na kudai kwamba hapendi vile Shilole anavyokuwa anazungumza na kudai kwamba mwanae hana haki ya kuweza kuchagua anachokihitaji. Kwa hiyo hafurahishwi kile ambacho Shilole ambacho huwa anakizungumza. Mara nyingi Shilole huwa anazungumza kwamba yupo tayari kuweza kumtafutia mwanamke ili Diamond aweze kutulia na huyo mwanamke, na hapendi kuona Diamond aweze kumpata au Diamond Platnumz aweze kumpata mwanamke ambaye atamsumbua kichwa. Na pia wanawake ambao yupo nao kwa sasa au wanawake ambao amezaa nao ni wanawake ambao wanatafuta tu kiki, ni wanawake ambao hawawezi kutulia katika ndoa. Lakini akienda yeye ambaye atamtafutia au yeye akimtafutia mwanamke, basi huyo mwanamke hataweza kutulia katika hiyo ndoa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anamfahamu au ni mwanamke ambaye atamtafuta ambaye anajua nini ya maana ya ndoa. Lakini wanawake ambao yupo nao au wanawake ambao amezaa nao Diamond Platnumz ni wanawake ambao wanahitaji tu kiki, lakini hawapo tayari kukaa katika ndoa ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kupitia hayo maneno Bi Sandra ameweza kukasirishwa na kuweza kumjia juu zaidi Bi Shilole na kudai kwamba ni vile ambavyo hatamani kuona mwanae anapangiwa maisha, yeye anafurahia kuona mwanae akiwa katika hali ya furaha. Kwa hiyo hapendi kuona Diamond Platnumz akiweza kupangiwa maisha na mtu yoyote yule. Kwa hiyo ni yeye tu aweze kumpangia. Kwa hiyo tukirudi katika upande wa pili, inavyosemekana kwamba Bi Sandra anampenda sana Diamond Platnumz, pia Diamond Platnumz anampenda sana mama yake. Kwa hiyo huenda mama yake Diamond Platnumz ndio huwa anampangia aweze kuchagua anachokihitaji. Na tukirudi katika habari ambazo zipo chini ya kapeti zaidi ni kwamba Bi Sandra ndio huwa anapanga kwamba mlete huyu arudi Dar es Salaam, kama Zari alipanga kwamba Zari aweze kuja Tanzania, na pia Tanasha na yeye aliweza kupangiwa kwamba aje Tanzania. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yanatoka kwa mzazi. Kwa hiyo kupitia hivyo ndo sababu kubwa ambayo imepelekea Bi Sandra kuweza kumjia juu au kuweza kumkashifu kidogo Shilole kwamba hatakiwi kumpangia maisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mpaka Shilole kuweza kuambiwa moja kwa moja na Bi Sandra kuhusu kile ambacho tunakiita kuingilia maamuzi ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na pia ni sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mpaka Bi Sandra kuweza kukasirishwa baada ya maneno ambayo Shilole huwa anazungumza kipindi anapokuwa anahojiwa na waandishi wa habari kuhusu vile ambavyo anatamani Diamond aweze kuishi katika ndoa. Kwa hiyo wewe kwa upande wako unaona Bi Sandra au mamake na Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu kizuri au ameweza kufanya kitu kibaya. Lakini kwa upande wa Shilole huenda anatamani kuona Diamond Platnumz akiwa katika ndoa au anatamani kuona Diamond Platnumz akiwa katika mahusiano mazuri ambayo yatamletea furaha au furaha, kwa sababu unapokuwa katika ndoa lazima kuwepo na furaha mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huenda Shilole anatamani kuona kaka yake akiwa katika furaha siku zote. Kwa hiyo kwa upande wake huenda yupo sahihi ambavyo ameweza kuzungumza, lakini kwa upande wa Bi Sandra ameonyesha kutoweza kufurahia kile ambacho tunakiita kujipendekeza. Huenda Bi Sandra ameona vile Shilole anajipendekeza kwa Diamond Platnumz au kuona au ametazama kwa upande wa pili kuona anaingilia maamuzi ambayo yeye mwenyewe ndiye huwa anaweka maamuzi. Kwa hiyo tukitazama kwa upande wa pili au ukifikiria zaidi habari mbalimbali huwa zinaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz anamsikiliza zaidi mama yake kile ambacho anakizungumza. Kwa hiyo huenda mama yake anapomwekea masharti ndio huwa anasikiliza vile ambavyo anapangiwa na mamake. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa kuliko ambao nimeweza kusogezea, lakini nikushauri zaidi, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama habari zetu kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuweza kutazama habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinapostiwa katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Lengo la channel yetu ni kuweza kukuhabarisha habari mbalimbali ambazo zinatokea punde ambazo au punde ambapo zinapokuwa zimetokea. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.